Yes, karibu sana tuzungumze soka na hapa niko na brother Dominic Salamba. Tunaenda kuzungumza kile ambacho kinachoendelea katika dirisha la usajili upande wa Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Point ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV, JNR Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ndio ambao wanatupa udhamini mkubwa kabisa. Brother Dominic Salamba, Simba Sports Club tunaona sasa maboresho ambayo wanayafanya na pia tukiona tayari kuna vyuma ikisemekana vishashuka Bongo kwa ajili ya kujiunga na Simba, na maana hapa watatambulisha vyuma sijui dabo dabo, maana dirisha linaenda kufungwa. Kwa upande wako unaona katika haya mahitaji ambayo Simba tumeona kuna mchezaji ambaye anaitwa Libesi Gueye, ndio sijui natamkwa hivyo, lakini pia tunamwona Khadim Diao, pia anazungumzwa Osmail Toure.
Wote Simba washawasajili. Wote washawasajili hao. Bado kuwatangaza tu.
Wachezaji ambao aina gani tukiangalia na mahitaji ya Simba labda pengine ndio kitu ambacho walikuwa wanakihitaji.
Niko tofauti na watu wengi. Kuna wakati waga sizungumziagi kuhusiana na mchezaji, nazungumzia kuhusiana na timu. Gueye ukimchukua mchezaji mzuri, ukimchukua Toure mchezaji mzuri, ukimchukia Ndiaye mchezaji mzuri, lakini je, wanakwenda kwenye timu ya namna gani? Focus ya timu sawa, hali ya timu, hamasa ya timu iko vipi? Si unanielewa? Hiyo ndio changamoto ya Simba. Na nikasema kwamba Simba hajawahi kuwa na mapungufu makubwa sana labda kwenye management, yani kwenye technical bench, lakini changamoto alionayo ni kwamba ipo katika usajili. Hiyo jambo la kwanza. Kwa nini kwenye usajili? Kwa sababu kwenye usajili sio tu unasajili mchezaji, ni lazima uangalie na type of playing ambayo uko nayo, unacheza aina gani ya mpira ukilifana na huyo mchezaji ambao unamhitaji. Kama una style ya kucheza direct football, tafuta wachezaji ambao ni waumini wa direct football. Kama unataka uende kwenye system ya kuweza kupossess mpira, tafuta watu ambao wanapenda kupossess mpira. Kama unakimbia sana, tafuta watu ambao wanakimbia sana ili uweze kuendana na matakwa ya nini ya timu husika. Sana nafikiri wamekuwa wakisajili wachezaji kwa uzuri walionao hao wachezaji pasipo kuangalia wao wapo kwenye njia gani ya kuweza kucheza. Na hiyo ndio sababu imekuwa ikiwasumbua kwa muda mrefu. Kwa hiyo wanakosa watu wenye utaalamu wa kuweza kulinganisha hali ya timu na mahitaji ya timu ukikompare na namna ya timu inavyocheza. Unanielewa? Yaani tu leo hatuwezi tukasema tu let's say mfano Messi alafu aende na Crystal Palace. Si unaelewa? Aina ya mpira Crystal Palace hautaki mtu wa kudelay kukaa na mpira. Wao wanataka mpira wa kukimbia mbio. Unaweza kusema mtu ambaye hana control na mbio sana alafu kampeleka Barcelona. Si unaelewa? Timu ambayo ina possess mpira nyuma inaenda. Kwa hiyo kila mchezaji unapomsajili lazima uwe umefanya yani analysis ya kina ya kuangalia atakwenda kucheza vipi kwenye timu yako. Ndio itokea kauli nyingine kwamba mbona wachezaji wengi wa Simba wakienda Yanga wafanya vizuri. Style of playing ya huko anakokwenda inamfavor. Mohamed Hussein anapokuwa yuko alivyokuwa Simba alikuwa ana mzigo mzito sana kuweza kucheza kwa sababu style yake yeye na Kibu wakati mwingine au na Mutale ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo alikuwa anacheza kwenye eneo kubwa sana. Ukikompare na age yake na nini unakuta wakati mwingine anapotea. Amekuja kwenye timu ambayo style yake inaendana naye. Style ambayo inaruhusu timu ishambulie ni numbers katika maeneo yote. Kwa hiyo unamuona kwamba akiwa comfortable, akisogea, akishambulia, lakini hata kama timu ikinyang'anywa mpira ina mpango mkakati mwingine madhubuti kuhakikisha kwamba atushambulii kupitia kushoto, mtu anakwenda anafanya recovery. Kwa hiyo style of play wakati mwingine ina select aina ya wachezaji ambao inatakiwa uweze kuwa nao. Kwa hiyo wana shida ya kwenye technical know how, which kind of players ambao tutakwenda kuwachukua katika timu yetu na matakwa yetu ni nini, ukireflect na mipango ya mwalimu na mbinu zake na falsafa nzima nini ya timu tulio nayo. Kwa hiyo ndio ninachokiona. Unaweza kuta leo huyu na Jiji ya wa akatoka akaenda sehemu nyingine akacheza vizuri.
Huu ni labda ni wakati sahihi, tumesikia wamemuuza Jean Charles Ahoua.
Yes, of course ameondoka.
Ni wakati sahihi kumwacha.
He is not happy. Hakuwa na furaha. Kuangalia tu kama wao wala utaji kuwa na degree mbili. Ni kama mtu ambaye alifika tu alikuwa ashakubali kwamba mimi nataka kuondoka.
Ndio wachezaji wengi wa Simba ukiangalia mtu hata kama sisi ukimwangalia Mpanzu unamwona ana furaha. Fasho tu ukimwangalia Mpanzu akiwa anacheza mpira ni kwa sababu tu nimeajiriwa, niko kwenye timu, natakiwa nicheze, nilipe mshahara basi. Kuna kitu kinakosekana. Akosa goli uone ile aggressiveness ya sura, uone anakosa goli anarudi. Timu ikipoteza, ndio wachezaji wengi wa Simba wanakuwa kwenye hiyo hali saizi. Yaani they don't care kwamba sawa tucheze dakika 90 zimefika sasa. Ukiwa kwenye hiyo hali ni hali moja mbaya sana kwenye timu ambayo inatakiwa uisolve kwa haraka sana, kwa sababu vinginevyo inakwenda kudemoralize morali, lakini pia mnakwenda kukosa matokeo mazima. Wewe angalia Yanga akiwa anacheza ile team spirit, angalia wakifunga, angalia wakiwa wameconcede, sura zao. Kuna unaona watu ambao wanakuwa wanajituma. Leo mwangalie Mohamed Hussein akiwa huko anavyocheza, timu ikipata matokeo. Kwa hiyo kasha change. Kwa hiyo mindset ni kitu cha msingi sana kwenye mpira.
Hii kwa Simba kitu ambacho nazungumzia kinaweza kikapunguza ushawishi kwa wachezaji kuja kucheza Simba.
Definitely, definitely. Hakuna mtu ambaye anakwenda sema kuna matatizo. Nani anapenda kwenda sema? Ndio maana tunaangalia timu. Wachezaji wengi sasa wamekimbia Manchester United kwa sababu hawaoni future iko vipi pale. Mtu akiambia bwana hapa una Manchester, kuna Arsenal, kuna Liverpool, atakimbia Liverpool. Hata kama nyinyi mlikuwa mmempa dau kubwa. Kwa mtu ambaye anaangalia career yake. Ndio alichokizungumza na rais wa Unanio Vipers, amesema kwamba nilipokea ofa kubwa zaidi ya Yanga, lakini nimeangalia project ya Yanga, mipango yao, nikaona nimpeleke huku kwa sababu huku ana good future plan compare na upande wa pili. Kwa hiyo it's not all about money, hela huko iko nyingi. Lakini hawa nikiangalia mipango yao namuona kile kiendelea kugrow. Kwa hiyo kuna wakati unapokuwa upate matokeo inakupunguzia ushawishi, brand yako inashuka, na baadhi ya watu wengine wanaweza kuwa unawakosa kutokana tu na matokeo na hali yako ulionayo, wanakimbilia upande wa pili.
Nini wakifanye kwa muda huu mfupi? Kuna michezo ya CAF Champions League Januari hii inaanza hapo, inaendelea pale ambapo tumeishi.
Ngumu, tusidanganyane. Lakini lazima wakae chini, watafute solution ya muda mrefu. Mimi nikiangalia ninachoona shida moja ya kubwa Simba, wanataka kutengeneza timu huko washindane na Yanga. Haiwezekani. Yaani uko utengeneze timu huko ushindane na Yanga, haiwezekani. Yaani ukishaanza kununua tu akina Gwe tayari unasema sisi tuko noma na Yanga, tuko sawa sawa. Nunua kuna kina Gwe, nunua kina Ndiaye hawa ambao nunua kina Traore, wape muda. Alafu wewe mwenyewe jipe muda. Kwamba okay, ikitokea msimu huu nachukua ubingwa, well and good. Lakini mimi plan zangu after 2 years or 1 year to come nije kuwa ni title contender wa kweli ukweli. Kwa hiyo sasa nimenunua watatu hawa, nisiwatie pressure, dirisha kubwa tena nitanunua wengine watatu, nisitie pressure, msimu unaokuja nitaongeza wengine 6, nitakuwa na watu 12 wenye wa maana sana. Nikichukua na wazawa nakuwa na timu. Kwa hiyo misimu yangu miwili ya majaribio, msimu mmoja wa kwenda. Unafanya. Lakini sasa wewe ukiingia tayari unasema Yanga huyu hapa, mimi nataka kombe. Ukiingia tu unataka kwanza kusema tusajili kwa noma sana, tuko juu, wachezaji wa juu, unaanza kuwapamba. Hiyo inakuwa ni kwa hiyo pressure wanatengeneza wao wenyewe. Wao wenyewe. Wewe angalia Yanga alikuwa na change wachezaji wake, anasajili 17 anatoa, wakina Juma Balinya anatoa hata wengine, mpaka kuja kina Juma Shabani akajipata pale kina Bangala pap, ndio ikawa safari. Kwa hiyo wenyewe lazima waamue kusubiri. Yaani una forego, maana sasa hapa ngoja huyu aende. Sio kwamba una forego ndio ufungwe tu, a. Yaani unakuwa huna pressure kwamba si msimu huu tuingie tukacheze mpira tutengeneze timu. Tu stick kwenye plani zetu, kwenye momentum yetu na kwenye aina ya uchezaji wetu. Kwa kitu tunachokitengeneza. Kwa hiyo ikitokea hata tumekosa ubingwa fresh. Lakini sasa kila msimu unaingia ubingwa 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 ubingwa, FA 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 FA. Inakuwa changamoto.
Tumalizie kwenye hili, kwa unavyoiona Simba Sports Club msimu huu, tumeitazama dhidi ya Azam pia wamepoteza michezo miwili kwenye mashindano tofauti. Kinachozungumzwa, mashabiki wanakiona kinachotokea kama cha msimu uliokwisha ule kabisa, Simba kacheza kombe la shirikisho barani Afrika. Waone katika nafasi ya pili ligi kuu Tanzania bara.
Yaani kwa haya yanayoendelea na aina hii ya mpira unaocheza, kama hawatajisogeza hata ya tatu wanaweza wakaikosa. Nakwambia kweli. Kama hawatabadilika na kujiongeza wakaendelea hivi wanavyocheza, siwaoni hata nafasi ya pili wakiwa nayo.
Ushindani ni mkubwa sana.
Mkubwa sana. Mkubwa sana. Mkubwa sana. Kwa hiyo lazima wajistretch pata matokeo na vitu vingi vya nje ya uwanja vipunguze. Alafu wawape temu wachezaji, wapunguze kuwashutumu na kuwalaumu laumu. Inaweza ikawasaidia at least wakavuna kitu. Kinyume na hapo, kwa sababu Singida kiuma meno kumfunga changamoto. Unaelewa?
Mimi nikushukuru sana kwa time yako brother Dominic Salamba.
Asante sana.
Hivyo ndivyo ambavyo tumezungumza vitu vingi sana. Comment yako unaweza ukaiachia hapo chini.
Na ikawa vizuri kabisa. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram pale, Facebook, TikTok, JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel ambao wanapatikana pale Kisasa, mkoa wa Dodoma. Unapofika Dodoma hivi sasa, iwe kikazi au kwa activity mbalimbali, basi chagua Brand Hotel kwa ajili kupata accommodation nzuri, nikimaanisha huduma nzuri kabisa ya malazi, lakini pia chakula kizuri, African food pamoja na international food, nikimaanisha vyakula vya Kiafrika na vile vya kimataifa. Brand Hotel pia wana kumbi kwa ajili ya mikutano na vikao, basi ukifika pale utapata kumbi nzuri kabisa za kisasa, na pia kwa weekend pale wanakuwa na pool party, lakini pia unaweza kwenda kuenjoy na ndugu jamaa, marafiki, familia yako siku yoyote ile katika wiki. Kuna swimming pool pale, kuna baa ya kisasa, wale ambao wanapenda vinywaji vizuri, cocktail, mocktail zinatengenezwa pale, soft drink zote zinapatikana pale. Tembelea Instagram page yao @brandi_hotel. Wanapatikana Kisasa, mkoa wa Dodoma, mtaa nyumba 300.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.